السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا إلى أصول الفروع وفروع الأصول وأرشدنا إلى شرائع الأحكام بمتابعة الكتاب وسنة الرسول، وقفاهما ببيان أهل الذكر ومعادن التنزيل الذين هم الخلفاء من آل الرسول، صلى الله عليهم صلاة كثيرة متتالية مقترنة بالكرامة متلقاة بالقبول ما دامت عقد المشكلات منحلة بأنامل الدلائل وظلم الشبهات منجلية بأنوار العقول. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين، صلى الله عليك يا حسن المجتبى، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، يا شهيد الكربلاء، صلى الله عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا صلاة الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أنصار الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته. أحبتي وأعزائي، أحييكم بالتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza kabisa tungependa kuomba radhi kwa sahibu al-asri wa zaman al-Imam al-Hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Kiukweli na kiuhalisia mimbari hizi zinamstahiki yeye. Yeye ndiyo sahibu al-aza, yeye ndiyo sahibu al-musiba. Kwa hichi kidogo ambacho tunakitoa, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akifanye na akiweke katika mizani ya vile vitu vyetu ambavyo yeye huviona kwamba hivyo ni vitu vyema. Vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya majalisi hizi, kila ambaye ana matatizo Mwenyezi Mungu amuondoshee matatizo yake. Kile ambaye ana maradhi Mwenyezi Mungu amuondoshee maradhi yake. Ni kawaida kwa kila mtu anapokuwa anataka kuarifisha jambo Anataka kuarifisha maudhui yoyote kwa mtu ambaye yuko kisahihi kabisa na anatumia ufasaha wa hali ya juu katika kazi yake, ni lazima aanze kutaja kulliyat ya lile jambo. Katika moja ya matatizo ambayo sisi yanatukuta na haswa katika jamii zetu za Kiafrika ni kwamba tunapokuja kuzungumza masala na qadhaya za Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, tumekuwa moja kwa moja tunakimbilia katika juziyat, tunakimbilia katika khawas, lakini zile awamul mawdhu', kulliyatil mawdhu' tumekuwa tunaziacha. Leo hii unaporejea katika ukanda wa Afrika, na kwa sababu wengi wetu tunatokea Afrika Mashariki, nitaigusa zaidi vile vile Afrika Mashariki. Ufahamu wa Ahlul Bait bishakli naam ni ufahamu ambao si ule ufahamu unaotarajiwa uwepo. Kwa sababu gani? Tumekuwa tunaingia katika juziyat, tumekuwa tunaingia katika khawas. Leo hii kuna munasaba wa mubahala, khatibu atapanda atazungumzia mubahala, khalas imeisha. Leo hii kuna munasaba wa Ghadiri, khatibu atapanda atazungumzia Ghadiri, imeisha. Mushkil tuliokuja kukumbana nao ni kwamba tumeikuta jamii haiwafahamu Ahlul Bait bishaklin kamil, haiwafahamu Ahlul Bait vile inavyotakikana wafahamike, na ndiyo maana tunakuja tunakutana na maswali mengi mengi, maswali ambayo manshaa yake unakuta kwamba ni taksiri ambazo zimetoka kwetu, kwamba tunapokuwa na minasaba kama hii, bil akhasi munasaba kama wa Muharram, ni vizuri kwamba tunaweza tukaweka ratiba ya kuwazungumzia Ahlul Bait bishaklin kamil. Wanakuja makhatibu watatu wa siku ya kwanza au siku ya pili au siku za mwisho, alafu wengine wanaingia kuenda kuzungumza lile tukio kama tukio. Kwa sababu leo unapokuja kukuta maswali yanaulizwa katika mitandao ya kijamii, maswali yanaulizwa na watu, unakuta ni maswali ambayo watu wengi hawafahamu Ahlul Bait ni kina nani. Na hata ukija unakuta kwamba mukayasa unaofanywa, mtu anakuja anafanya mukayasa kati ya Muawiya na kati ya Ali ibn Abi Talib, anakuambia huyu ni sahaba alikosea na huyu ni sahaba alikosea. Kwa hiyo huyu ni sahaba yataradha ala Muawiya na anamtaja Ali vile vile yataradha alaihi. Ukija ukiangalia mushkal asasi ni nini? Hamfahamu ni nani Ali, hamjui ni nani Ali. Lau kama angemjua Ali ni nani asingemzungumza kama hivyo. Mtu anapomzungumzia al-Imamu al-Hussein anakuja anamgusa na Yazid, utafikiri kwamba yani anamweka kwamba Imamu Hussein sawa sawa na Yazidi. Na ndio mtu kama huyu baadaye atazungumza matukio, alafu mwisho anakuambia wama jara baina sahaba naskutu anhu, yani kamuweka na Ali na Al-Hasan na Al-Husaini wote ni katika lile grupu moja. Hivyo tuna haja ya kuzungumza kulliyati za Ahlul Bait, ya kuzungumza umumati za Ahlul Bait, watu jamii iwafahamu ni wakina nani Ahlul Bait. Taban hii ni sira ya maulama, hii ni sira ya wanawazuoni. Unapokuja kuangalia wanawazuoni ambao wamefanikiwa katika kalamu zao, hata wanapoingia katika utunzi wa vitabu vyao, badala ya kuingia katika nukta ya maudhui ile anayozungumzia, atazungumzia maudhui ambayo ni kulli. Bilmunasaba, sahibu al-Kifaya Sheikh Akhund al-Khurasani rahmatullahi ta'ala alayhi, unapokuja kusoma katika kitabu chake, ikiwa analenga kuzungumzia masala na qadaya zinazohusiana na usulul fiqh, lakini kabla ya kuanza kudurus maudhui ya ilmu al-usul, anadurus maudhuu kulli ilmin. Kwa sababu gani?
Kwa sababu anataka kutuonyesha kwamba albahathu anil juz'iyat bahathun tatbiqi. Unapokuja kuzungumzia bahthi ya juz'iyat ni bahthu tatbiqi, laisa bibahthin aslin. Albahthu anil kull huwa albahthu al-asli, wa min khilal al-kull nastati' an na'rifa anna al-juz'i yantabiq an hadha al-kull am la yantabiq. Hii ndiyo falsafa. Leo hii tunapokuja kuwazungumzia Ahlul Bait bishakli naam, watu wakawafahamu Ahlul Bait kwa ujumla, kesho utakapoleta kadhia ya mubahala, mtu hawezi akakutilia ishkali kwa nani? Kwa Amiri al-Mu'minin. Mtu awezi akakutilia ishkali kwa Fatima Zahra. Mtu awezi akakutilia ishkali kwa al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kwa sababu gani? Ameshawafahamu ni wakina nani. Rejea katika kadhia ya vita vya Siffin ala ma fi dhihni, watu wanainua misahafu wakidai kwamba la hukma illa lillah. Ali bin Abi Talib anainuka anasema ana alquranu natiq. Hii mafuhumu ina maana gani? Watu hawakufahamu, na ndiyo chanzo cha Khawarij hapa, kwa sababu hawakumfahamu nini maana ya Quranu natiq. Leo hii Ali bin Abi Talib yupo, lakini wewe unakuja unarejea Qur'ani heti umkosoe Ali bin Abi Talib. Hii kitu ni maakuli kweli? Hivi wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi alivyokuwepo alikuwa hakutokei mashakil, lakini ukidurusu tarikh, kadhia zote zilizokuwa zikitokea kipindi Mtume Muhammad yupo, watu walikuwa wakimrejea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, wanamuuliza kuna mzozo wa hili na hili, Mtume hapa tutalitatua vipi? Mtume anawapa majibu. Kwa nini walikuwa hawaendi kuangalia kwamba aya hii inasema hivi, kuna hadithi hii inasema hivi? Kwa nini? Liannahu kana huwa alquranu natiq. Hii ndiyo mafuhumu ya alimamu Ali aliyokuwa anawafikishia watu, lakini watu hawakuwafahamu Ahlul Bait. Watu hawawafahamu Ahlul Bait. Tuna wadhifa mkubwa, mashekhe wana wadhifa mkubwa wa kuwafahamisha Ahlul Bait. Tusijifananishe na nchi ambazo zimeendelea katika upande wa madhhabu ya Ahlul Bait kama Irani, kama Iraqi, katika baadhi ya sehemu ukizungumzia Najaf, Karbala, aslan wale hawahitaji kuzungumzia kulliyat za Ahlul Bait kwa sababu watu wanawajua Ahlul Bait ni wakina nani. Hivyo ni umuhimu, ni wajibu kwetu sisi kuwazungumzia hawa Ahlul Bait. Taban hii ilikuwa ni kama nukta ambayo nilipanga kuiashiria tu mwanzo. Tunaporejea leo ni usiku wa 10 wa mwezi wa Muharram. Ni wadhifa kwetu sisi kurejea haya matukio ili vizazi na vizazi viweze kuelewa ni kitu gani kilichotokea katika ardhi ya Karbala. Wa bila akhasi siku hii ya 10, usiku huu wa 10, ni mambo mazito ambayo alikumbana nayo al-Imamu al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu al-Husaini katika siku ya pili ya mwezi wa Muharram, Al-Imamu al-Husaini ndiyo amefika katika ardhi ya Karbala. Al-Imamu al-Husaini alipofika katika ardhi ya Karbala, anakutana na jeshi la watu 1000, jeshi hilo likiwa linaongozwa na Al-Hurr Riyahi. Al-Imamu al-Husain akiwa na ile tiidadi chache ya watu, akajitahidi kuwakokota wale watu mpaka wakafikia katika eneo ambalo al-Imamu alikuwa analitaka. Nukta ya kwanza ambayo al-Imamu al-Husaini anatufundisha ni hii. Al-Imamu al-Husaini baada ya kufika katika lile eneo analolitaka, kitu cha kwanza aliuliza kwamba hii ardhi ni milki ya nani? Hapa lazima tuwe makini sana. Al-Imamu al-Husaini hata katika sehemu ambayo aliuawa haikuwa ni ardhi ya mtu, ni ardhi ambayo aliinunua.
Hii ni nukta muhimu, ni ujumbe muhimu Alimamu Al-Husaini alitaka kutufikishia mwanzo tu anafika katika ardhi ya Karbala. Alimamu Al-Husaini akauliza, hii ardhi ni ya nani? Akaambiwa, akaadidi farasikh pale, akazinunua. Kisha ndipo akawaambia wale watu wake watulie katika ile ardhi. Alimamu Al-Husaini baada ya kutulia tu katika ile ardhi, kitu cha kwanza alichofanya ni kuwafahamisha ndugu zake waliokuwa wamebakia kwamba tayari ameshafika katika ardhi ya Karbala. Al-Imamu Al-Husaini anaandika barua, anasema kwamba min Karbala ila Muhammad ibn Hanafiya wa ba'd bani Hashim al-mawjudin, bismillahir rahmanir rahim, kaanna ad-dunya lam takun wa kaanna al-akhira lam tazal. Wassalam. Barua fupi anamwandikia ndugu yake Muhammad ibn Hanafiya na kumfahamisha kwamba yeye tayari ameshafika katika ile ardhi ya Karb wa Bala. Al-Imamu Al-Husaini kwa barua hii anatuonyesha kwamba alifahamu moja kwa moja kwamba ni kitu gani ambacho atakutana nacho katika ile ardhi. Na kwa nini asifahamu Al-Imamu Al-Husaini? Ndugu zangu, Karbala ni maudhua ambayo ilikuwa ni mutawaritha kwa Banu Hashim. Ilikuwa ni maudhua ambayo inahama, inagura kutoka katika kizazi kuelekea katika kizazi chengine. Siku moja Jibril alayhi salam anamshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi na udongo wa Karbala, anamkabidhi ule udongo, na ikawa ni alama kati ya Banu Hashim na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi na Jibril kwamba ule udongo mtakapokuja kuuona kwamba umegeuka rangi na kuwa mwekundu, faalamu anna al-Husaina qad qutila fi ardi Karbala. Mkiuona umeshabadilika rangi, basi fahamuni kwamba Husaini tayari ameshauliwa. Al-Imamu al-Husaini anaenda Karbala, lam taquduhu al-aqdar bal qadatuhu al-iradatu ar-rabbaniyya al-mashru'u al-ilahi. Anaenda Karbala ni kwa ajili ya kutekeleza wadhifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mashruu ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Al-Hussein baada ya kuandika tu hii barua, Al-Hurru Riyahi naye anaandika barua kumpelekea Ubaidillah ibn Ziyad. Barua anayompelekea Ubaidillah ibn Ziyad, barua hile inamfahamisha kwamba Hussein tayari ameshaingia katika ardhi ya Karbala. Ubaidillah ibn Ziyad wakati huo alikuwa amemtuma Umar bin Saad aelekee katika mji wa Dastabi. Mji wa Dastabi kwa sasa hivi, kwa wale ambao wameelekea Teheran, ulikuwa ni mji upo katika viunga vya Rei ambao kwa sasa unafahamika kama Daulatu Abad. Ni mji ambao hata kwa sasa hivi Wairaki wengi ndo wanaishi katika ule mji. Ubaidillah ibn Ziyad amempa wanajeshi 4,000 Umar bin Saad la'natullahi alayhi, amemwelekeza aende kule kwa sababu kulikuwa kuna ikhtilaf, kuna ukinzani, na akamwambia kwamba nenda kule, ninakupa wilayatul ahadi ya Rei, Jurjan na viunga vyote ambavyo viko pembeni mwa miji hii. Lakini ilipomfikia barua ya Hurru Riyahi, Ubaidillah ibn Ziyad haraka sana akaandika barua kumpelekea Umar bin Saad kumtaka kwamba arejee upesi. Umar bin Saad anarejea kwa al-Imamu al-Hussein. Baada ya kufika anarejea taban kwa Ubaidillah ibn Ziyad katika mji wa Kufa. Baada ya kufika pale, anaingia ndani, anamwambia ya Amira al-Mu'minin, mal khabar, kuna lipi tena jipya ambalo limezuka? Ubaidillah ibn Ziyad anamwambia Umar ibn Saad kwamba Hussein ameshafika katika ardhi ya Karbala.
Kwa hiyo jiandae wewe na hili jeshi lako la watu 4,000 muende katika ardhi ya Karbala kwa sharti, imma uniletee kichwa cha Hussein au umlete yeye mwenyewe Hussein akiwa ni dhalil, amekubali utawala wa Yazid na kuwa chini ya utawala wa Yazid. Taban Umar bin Saad si shakhsia ndogo, haikuwa ni shakhsia ndogo. Umar bin Saad alikuwa anamfahamu al-Imamu al-Husaini ni nani. Alivyosikia kwamba amepewa ujumbe kama huu, Umar bin Saad akasita kidogo, akamwambia kwamba nipe muda usiku huu, amhilni hadhihi laila hatta ufakir fi alqadhiya, usiku huu hebu niachie kwanza mpaka nifikirie, kwa sababu Umar bin Saad baba yake alikuwa ni mtu mwenye shakhsia kubwa sana kwa ahlul amma. Saad ibn Waqqas alikuwa anamfahamu al-Imamu al-Husaini vizuri ni nani. Akarejea kwa watu wake wa karibu ili waweze kumshauri, je, atafanyaje? Atoke aende akamuue Husaini au asiende? Watu wakamshauri, wengine wakamshauri vizuri, na wengi wao wakimshauri kwamba jiepushe na damu ya Hussein, kwa sababu utakapomuua Hussein hapa duniani utapata matatizo na kesho akhera wako wewe ni moto wa Jahannam. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wamemshauri Umar bin Saad ni Hamza ibn Mughira ibn Shu'ba, mtoto wa dada yake. Taban Hamza ibn Mughira ibn Shu'ba, ukija ukiangalia, alikuwa na fikra nzuri hata kipindi cha baba yake, wakati alikuwa ana misimamo na Muawiya dhidi ya Imamu Ali, pia alikuwa akimshauri Mughira ibn Shu'ba. Sasa wakamshauri kwamba achana na suala la kuenda kumuua al-Imamu al-Hussein. Umar bin Saadi atafanyaje? Akawa amebaki katika muftaraku turuq, amebaki katika njia panda, hajui afanyaje. Sehemu hii tumuombe Mwenyezi Mungu sana aweze kutuongoza mwanadamu anapofika katika hali kama hii. Na ndio hapa ukirejea kwamba kuna katika khatibu wetu, kama sio siku ya 4 au siku ya 5, alikuja alizungumza kitu kinachoitwa basira. Sehemu kama hizi mwanadamu inahitajika uwe na basira, mwanadamu inahitajika uwe na sakina, mwanadamu inahitajika upate taufiqul ilahi, taufiki ya Mwenyezi Mungu ili uweze kuondoka. Umar bin Saad yupo katika mtihani mzito, yupo katika hali nzito. Je, aende akamuue al-Imamu al-Hussein au asiende? Umar bin Saad akawa yupo katika fikra, akikariri maneno haya akisema kwamba ufakiru fi amri ala khatarain aatruku mulka ar-ray war-ray muniyati am asbahu ma'thuman biqatli al-Husayn. Hajielewi aache ufalme wa Rei au la, aende akamuue al-Imamu al-Husayn. Umar bin Saad anaingia kwa Ubaidillah ibn Ziyad, anatafuta hila ya kumkwepa Ubaidillah ibn Ziyad, anamwambia ya amir, anta a'taytani alwilaya wa kallaftani bimuhimma halla tatrukuni atawajjah ila muhimmati wa tukallifu biamri al-Husayn rajulan akhar. Umeshanipa masulia, umeshanipa wilaya, umeniachia mimi masulia, kwa nini usiniache niende nikatekeleze yale masulia yangu, alafu kadhia ya Husaini umpe mtu mwingine? Ubaidillah ibn Ziyad anamuelewa Umar ibn Saadi lengo lake ni lipi, akamwambia la, imma wa imma, imma Uende Karbala ukaniletee Husaini kichwa chake, au la, mimi nachukua ufalme wa Rei, hauupate ufalme wa Rei. Umar bin Saad baada ya kuona kwamba hali imekuwa hivyo, akamwambia la, ana dhahibun ila Karbala, mimi nitaelekea Karbala kuenda kumuua al-Imamu al-Husain. Ubaidillah ibn Ziyad baada ya kusikia hivyo akampa majeshi, wanajeshi 5,000, akamkabidhi jeshi la watu 5,000, akamwambia hili jeshi nenda nalo kule Hurru Riyah. La, taban jeshi la watu 4,000. Hurru Riyah kule alikuwa ana jeshi la watu 1,000, na hapa akapewa jeshi la watu 4,000 aende nalo, akifika kule aunganishe na wale watu aliokuwa nao Hurru Riyahi, jumla inakuwa ni wanajeshi 5,000 waende kumkabili al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Umar bin Saad siku ya tatu ya mwezi wa Muharram anafika katika ardhi ya Karbala. Umar bin Saad baada ya kufika katika ardhi ya Karbala akiwa na jeshi la watu 5,000, taban wanajeshi liliongezeka, watu waliongezeka mpaka likafikia jeshi la watu 30,000. Na hii ni kwa mujibu wa riwaya ambayo ilipokewa kutoka kwa al-Imamu al-Hasan alayhi salam. Kipindi al-Imamu al-Hasan ndiyo yuko mwisho anakata roho, al-Imamu al-Husaini anaenda kumwangalia ndugu yake al-Imamu al-Hasan, anamwambia al-Imamu al-Husain, la yawm kayaumika ya aba Abdillah yazdalifu ilayka 30,000 yad'una annahum min ummati jaddik fayaktulunak wa yaktuluna banik wa dhurriyatik. Wanajeshi 30,000 wote wanakusanyika kwa ajili ya kumuua al-Imamu al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kitu cha kwanza baada ya kufika Umar bin Saad akaanzisha hiwar na al-Imamu al-Husain. Taban al-Imamu al-Husain akawa anamnasihi, akawa anampa mauidha, ud'u ila sabili rabbik bilhikmati wal mau'izati alhasana wajadiluhum billati hiya ahsan. Akawa anamuawidh, anamkumbusha Umar bin Saad. Umar bin Saad baada ya kuona kwamba hali imekuwa ni nzito, hawezi kumuwajihi al-Imamu al-Husayn, ikabidi atumie hila nyingine, aandike barua kumpelekea Ubaidillah ibn Ziyad. Anampelekea Ubaidillah ibn Ziyad barua ambayo barua ile inaonyesha kwamba, taban barua ipo katika vitabu vya tarikh, kwamba al-Imamu al-Husayn amesalimu amri, amekubali yale yote ambayo walikuwa wakiyatajia. Almuhimu kwamba wasitishe suala zima lile la vita. Barua inafika kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Ubaidillah ibn Ziyad anaisoma ile barua, anasema al'an waqad alaqat makhalibana yarju najata wala tahinu manas. Anamwambia sasa hivi huyu anataka wokovu, anahitaji nusra. Pembeni mwa Ubaidillah ibn Ziyad la'natullahi alayhi alikuwepo Shimr ibn Dhil-Jawshan. Shimr akamuuliza, ya amira almu'minin, man alaqat makhalibuhu bik? Ubaidillah ibn Ziyad akachukua ile barua akamwonyesha Shimr, akamwambia hadha al-Husayn yarju najata wa yatawassalu ilaina, kwambia Husaini huyu anataka wokovu na anatawassali kwetu sisi, tumwachie. Shimr kidogo alikuwa ni mwerevu, ana hila za kishetani. Akamwambia Ubaidillah ibn Ziyad, hebu nipe mimi hiyo barua niisome. Akaichukua ile barua akaisoma. Baada ya kuisoma Akamwelekea Ubaidillah ibn Ziyad akamwambia, ya Amira almu'minin, haya maneno yaliyoandikwa hapa si matamshi ya Husaini. Huyu si Husaini ninayemjua mimi. Husaini ninayemjua mimi ni kama baba yake. Husaini ninayemjua mimi ana misimamo ya babu yake. Husaini ninayemjua mimi si mtu wa kutaka uokovu kwetu sisi, na aliyakuwa anatufahamu sisi ni wakina nani na anajua yeye ni nani. Ubaidillah ibn Ziyad anazinduka, anashtuka baada ya kusikia maneno yale na kuchukua barua na kumtuma Shimri. Anamwambia Shimri kwamba nenda sasa hivi katika ardhi ya Karbala. Ubaidillah ibn Ziyad anamkabidhi Shimri jeshi la watu wengine 5,000 akiwa na barua mkononi inasema kwamba inni lam ursilka litaquda lahu indi shafi'an, sijakupeleka kwamba wewe eti huwe ndo kama shafii kati yangu mimi na nani na Hussein. U'rid ala al-Hussein imma an-nuzul ala hukmi au al-qital in abatana jazainaka jazaa as-sami'u al-muti' wa in asaita fakhalli baina al-jund wa baina Shimri bin Dhil Jawshan fa inna qad amarna. Ukikubali hakuna tatizo, kila unachokihitaji sisi tutakupa, lakini kama huwezi, muachie Shimri hili jeshi, mpe Shimri hili jeshi aongoze, alafu wewe hacha haya mambo. Shimri anachukua, anatoka na jeshi la watu 5,000, na wale wengine walikuwa ni 5,000 wanakuwa ni wanajeshi 10,000. Anafika kwa Umar bin Saad. Taban wakati umeisha, tunafanya tu khulasa kwa upesi. Umar ibn Saad anafika, anaelezwa Shimri baada ya kuambiwa maneno yale na Umar ibn Saad, Shimri anamuuliza Umar bin Saad, je, upo tayari? Umar bin Saad anamwambia hebu subiri nifikirie. Shimri anamwambia la, imma wa imma, hakuna cha kufikiria. Umar bin Saad anamwambia sawa, hakuna tatizo, lakini wewe utakuwa ni mwenye kutembea kwa miguu na sisi tutakuwa ni wenye kupanda farasi katika vita. Kwamba Shimri na jeshi lake wote watakuwa wanapigana wakiwa wapo chini, na Umar bin Saad na jeshi lake watakuwa ni wenye kupanda farasi. Wanachukua ujumbe kutoka kwa Ubaidillah ibn Ziyad moja kwa moja wanaenda kwa al-Imam al-Hussein wakimtaka vitu viwili, imma nuzul au al-qital. Wanafika kwa al-Imam al-Hussein, Imam al-Hussein anasoma ule ujumbe, anatupa ile barua chini. Baada ya kuitupa ile barua chini, yule mjumbe anamuuliza al-Imam al-Hussein, jawabu liko wapi la meseji hii? Al-Imam al-Hussein anamwambia la jawaba lahu indi laqad haqqat alayhi kalimatul adhab, hakuna jawabu kwangu mimi, huyu adhabu ya Mwenyezi Mungu imemshukia. Jawabu linafika kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Ubaidillah ibn Ziyad baada ya kusikia maneno yale, Ubaidillah akatoa nguvu kwa wanajeshi wazidi kuenda katika ardhi ya Karbala. Na vile vile ukisoma katika vitabu vya tarikh wanakuambia kwamba soko la Kufa, wale soko lile la wafua vyuma lilikuwa linafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha wanaandaa silaha za wanajeshi. Jeshi likawa linamiminika mpaka likafikia jeshi la watu 30,000. Haya maukifu ni mazito. Leo hii mtu unapomwambia kwamba al-Imamu al-Hussein na watu wachache alipigana na watu 30,000, anaweza akaona kwamba nyinyi mnaongopa, ni vitu haviingii akilini. Lakini rejeeni katika kadhia ya Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Nabiullah Ibrahim baada ya kukataa maamrisho kutoka kwa Numrud, historia inasema 40 sabahan walikuwa wakikusanya kuni kwa ajili ya Nabiullah Ibrahim, siku 40. Tena amri kutoka serikalini, si kwamba labda ni mtu mmoja au wawili, la, ni amri imetoka kwa rais, kwa mfalme. 40 sabahan wanakusanya kuni kwa ajili ya kuja kumchoma Nabiullah Ibrahim. Kuni zimekusanywa. Historia inasema kwamba zile kuni zilikuwa ni nyingi, ni rundo.
Hata ule moto ulivyokuja kuwashwa, hakuna mtu aliyekuwa anaweza kusogea. Ndege walikuwa wakiruka angani wanaungua kutokana na lile vuguvugu la moshi, la moto. Walilazimika kumweka Nabiullah Ibrahim watumie manjaniq. Achukuliwe Nabiullah Ibrahim akawekwa katika manjaniq, alafu ifyatuliwe ili aweze kuingia katika ule moto. Subhanallah, angalia ni jinsi gani mtu ukiwa unamtegemea Mwenyezi Mungu. Ibrahim akiwa yupo katika kile kibakuli cha manjaniq, yule mfalme anatoa amri Ibrahim arushwa kwenye moto. Kati ya moto na manjaniq, Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril alayhi salam, nenda kwa yule mja wangu Ibrahim, ukifika muambie ni kitu gani anachotaka na mimi nitamtekelezea. Kutokana na kuwa na istiqama na kuwa na ikhlas na kuwa na msimamo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibril anafika pale anamwambia Ibrahim, sema unachokitaka na sasa hivi utapata jawabu lake. Ibrahimu anamwelekea Jibril anamwambia, amma bika fala liannaka makhluqu mithli, kwako wewe sina chochote ninachokihitajia, wewe na mimi sote ni viumbe. Amma ala alkhaliq, kwa Mwenyezi Mungu, fa ilmuhu bihali yakfini ani sual, la ilaha illa Allah, kwamba yeye anafahamu mimi niko katika hali gani, hiyo inatosha kwangu mimi kuomba kitu chochote kwake yeye. Manjaniq inamtupa Nabiullah Ibrahimu kwenye moto. Historia inasema kabla ya Nabiullah Ibrahim kutua katika ule moto na kufikiwa na lile vuguvugu la moto, Mwenyezi Mungu anatoa amri kwa moto na kuambia, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Moto haukumuunguza Ibrahim na ule ukali wake wote, bali Ibrahim alitua akiwa amekaa na akawa anamsabihi Mola wake. Hii ndiyo mauqif ya taslim. Mtu unakuwa una taslimu ilahi, unakuwa moja kwa moja moyo wako upo kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo vile vile alivyokuwa al-Imamu al-Hussein katika hali kama ile. Wanajeshi wanamiminika, wamekuwa ni wengi, watu wamejaa, wanajeshi ni wengi. Al-Imamu al-Hussein akiwa na watu wachache, Al-Imamu al-Hussein anainua mikono kwa Mwenyezi Mungu kumuomba dua, dua ambayo tabaan kiuhalisia hii dua aliisoma Mtume Muhammad katika vita vya Badri, lakini ni dua ambayo inafahamika kwamba kwa jina la Duaul Hussein. Al-Imamu al-Hussein anainua mikono anasema, Allahumma anta thiqati fi kulli karb wa anta rajai fi kulli shidda wa anta li fi kulli amrin nazala bi thiqatun wa udda. Tabaan dua ni ndefu. Al-Imamu al-Husaini anaisoma ile dua mpaka mwisho. Baada ya kuisoma kapita hiwari tofauti tofauti. Siku ya 9 Lailatul Asr, Lailatul Ashir, Asr Tasua, ambayo ndio hii tuko nayo sisi, usiku wa 10, Al-Imamu Zainul Abidin ananukuhu, anasema kwamba nilimuona baba yangu akiwa amekaa ameinama, akiwa ana maneno anasema, ya daharu uffil laka min khalil kam laka bil ishraqi wal asil min talibin wa sahibin qatil wad-dahru la yaqna'u bil badil wa innama al-amru ila al-jalil wa kullu hayyin salikin sabil. Al-Imamu al-Hussein anazungumza maneno haya. Baada ya kuwa amezungumza maneno haya, Al-Imamu Zainul Abidin anasema kwamba akayarejea yale maneno mara mbili au mara tatu, mpaka yale maneno na mimi nikawa nimeyaelewa. Na baada ya kuyaelewa na kumuona al-Imam, kumuona baba yangu anarejea, alimtu anna al-balaa qad nazal, nikafahamu kwamba balaa sasa limeshashuka. Zainab akawa amesikia, Bibi Zainab baada ya kutoka, Bibi Zainab naye baada ya kusikia akatoka. Alipofika akamkuta ndugu yake akiwa ameinama, amekunja magoti, ameweka upanga katikati pale, akiwa ameinama namna hii. Akamuuliza, anaimun anta ya aba Abdillah, hivi umelala? Upo katika usingizi? Al-Imamu al-Hussein akiwa haelewi amjibu nini, Zainab anamwambia mal khabar, Vipi? Alimamu Alhusein anamwambia almumin waqurun inda alazaiz, mumin anapopata matatizo anakuwa ni mwenye kutulia, hana papara. Bibi Zainab anamwambia Alimamu Alhusein, aljaish aljaishu ya akhi, jeshi linakuja. Kipindi hicho, wakati huo jeshi limeshaanza kutaharak, jeshi la watu 30,000 linakuja. Zainab anamwambia jeshi, idadi si watu wadogo, ni idadi ya watu 30,000 wanakuja, jeshi la watu wengi linakuja. Alimamu Alhusein yaltafit, anageuka, anamuona Abbas. Alivyomuona Abbas akamwambia, binafsi bik, binafsi ant, irkab, panda, chukua farasi, nenda moja kwa moja ukaongee nao. Abbasi anatoka. Baada ya Abbasi kutoka, anaongozana na Habibu ibn Mudhahir, anaongozana na Muslim ibn Ausaja, anaongozana na Buraid ibn Khudhairi al-Hamadani, akiwepo pamoja na baadhi ya Ansar wakishirikiana na Aliyul Akbar. Wanafika mpaka pale kwenye jeshi, wanawauliza kuna nini, ni kitu gani kilichokuwepo? Wale wakamwambia imma wa imma, imma Huseini akubali au tumuue. Baada ya kusikia maneno hayo, Abbas anamwambia mimi siwezi kuchukua maamuzi yoyote, ni lazima nirejee kwa Alimamu Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alivyorejea kwa Alimamu Al-Hussein, Alimamu Al-Hussein akamwambia waambie salhum an yumhiluna hadhihi llaila, waambie waombe kwamba usiku huu watupe muda, usiku kama huu wa leo ambao sisi tuko nao. Ana uridu an atazawada min as-salat wa qiraati al-Quran, nataka mimi nibakie nikiwa ninaswali ninasoma Quran. Allahu ya'lam inni kam uhibbuhuma, Mungu anafahamu ni jinsi gani ninapenda vitu kama hivyo. Kwa kweli taban maasati yalikuwa ni mazito. Imam Huseini baada ilipita hiwari mbalimbali, mwisho wake wakakubali kumpa muda. Imam Huseini usiku ule akautumia kwa mambo yake mengi. Katika moja ya mambo aliyotumia ni kwamba aliwakusanya wale masahaba zake, akawaambia kwamba usiku huu ufanyeni kwamba ni kipando, nendeni, niacheni nibaki peke yangu, na mimi wala sina matatizo na nyinyi, mko katika halali, katika baia yangu. Masahaba wa al-Imamu al-Hussein hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ni mwenye kukubali kuondoka na kumwacha al-Imamu al-Hussein. Taban kisa ni kirefu kinaendelea, lakini nimeashiriwa kwamba muda wangu umeisha na mimi siwezi tena nikaendelea hapa kwa sababu nimerefusha kwa muda mrefu. Nitaishia hapa hapa bila ya kusoma azaa ambayo tulikuwa tumeiandaa mwisho tuisome. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.